Mwalimu tayari kuna watu watakuwa wameshakufa muda mrefu sana, kuna watu watakuwa wameshaangamia pakubwa mno, atakuwa ameshaleta maafa makubwa sana hii Afrika, atakuwa ameshasababisha vita tatu ya dunia ya kimpira, atakuwa ameshafanya ukatili wa kiwango cha hali ya juu sana. Kama pale mwalimu hajaridhishwa na performance. Na nini kinashtua zaidi, mwalimu hashangilii, yani kama vile hana bandama. Goli la kwanza limefungwa, watu wote tukaruka majukwani, yeye anaona kawaida tu. Goli la pili limefungwa, watu tukashangilia vibaya mno, yeye wala hata hajitikisi. Goli la tatu limefungwa, hala. Baada ya mechi kuisha akapiga makofi mawili tu, alafu akaambia vijana tuondokeni. Sasa huyu mtu ni hatari.
Isije kaa kocha Minuno.
Nilikuambieni wanaume wana mikazo, wanaume hawanuni. Mmeona tofauti ya minuno na mikazo. Sisi kocha wetu ana mikazo, sijui umeelewa, ni gangster yule. Sasa kile kitendo kusema kweli kimeniogopesha vibaya mno, kimenifanya hata nianze kuwaonea huruma wanaokuja mbele yetu. Tafsiri yake ni kwamba bado mwalimu hajaipata Simba anayoitaka. Yaani wakati sisi huku tunakesha na vigelegele ya kwamba Simba yetu tumeipata, mwalimu bado Simba yake hajaipata. Sasa hili ni balaa kubwa sana, na sisi tunamwombea dua aendelee kuitengeneza Simba iliyokuwa thabiti na bora zaidi.
Msemaji, umekutana na ndugu zako hapa, naona mmefika kwa pamoja.
Anasema umemnyanyasa sana. Umemcheka sana.
Ali Kamwe umemcheka sana, akasema
Aka mimi wala hata sishughuliki na mambo.
Amesema umempelekea moto.
umempelekea moto sana humo ndani.
Aka mimi hata sishughuliki na mambo. Kwani wao
Wameshuka sasa hivi.
ni wao?
Wameshuka sasa hivi.
Ni wao. Hujaonana na swaiba wako?
Kalalamika sana, umempelekea moto.
Ni wao hao waliovaa kijani. Mimi nilijua ni chama tawala wanatoka kwenye kampeni, sikujua kama ni wao.
Hujaona wachezaji wale?
Umempelekea moto sana.
Si sijawaona.
Lakini matokeo yao umeyapata.
Matokeo yao nimeyapata kaka.
Mbona kihuzuni? Mbona huzuni?
Sio jambo la kuchekesha.
Lakini si ndio dua zako?
Zimetimia.
Zimeanza kujibiwa.
Maana ulisema unataka mbakie peke yenu.
Sasa tusimalize maneno. Tusimalize maneno.
Kocha wao amemtimua kule.
Wamemfukuza nani? Foil.
Hajarudi na timu.
Hajarudi kabisa na timu.
Nguo zake.
Wamerudi wao tu.
Hao wamemsafirishia. Mimi kwanza nataka tuwaulize watu wa diplomasia. Inaruhusiwa kumfukuza kazi mwajiriwa wa Tanzania ukamfukuzie kazi Malawi? Yaani nataka nijue kidemokrasia hiyo, nini kidiplomasia hiyo imekaaje? Na nyinyi mnisaidie kuuliza wataalamu wa diplomasia. Mtu kaajiriwa Tanzania, ajira yake iko Tanzania, vibali vya kazi vyake viko Tanzania, alafu anakwenda kufukuziwa kazi Malawi, inaruhusiwa kidiplomasia?
Ni kama ulikuwa unamtetea sana kweli.
Foili ni mtu mzuri.
Amefanya kama mbuzi wa kafara.
Ya, Foili kusema kweli wamemwonea. Ni best coach. Ni kocha wa maana kweli kweli.
Kocha ni na vyeti.
Kocha na vyeti vingi ukipanga kutoka hapa airport vinafika mpaka Kisarawe.
Vyeti hivyo.
Vyeti vya kusoma baba. Lakini wamemwonea maskini ya Mungu. Mimi nitaka wabaki naye mpaka washushe daraja.
Ahmed, mchezo uliopita wa kimataifa Simba wamewakosa mashabiki kwenye uwanja wa nyumbani. Mchezo huu wanakuwepo mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine unawaambia nini kuelekea kwenye mchezo?
Ya, swali muhimu sana. Mechi iliyopita dhidi ya Gaborone tulikuwa tukiitumikia adhabu ya kutoingiza uwanjani mashabiki. Adhabu inaumiza sana hiyo, adhabu inakera kweli kweli hiyo.
Na bila kusahau kuwa ni mechi ya pili hii.
Lakini yes, na ni mechi ya pili exactly. Ni adhabu ambayo inaumiza sana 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 sana, hasa kwa sisi ambao tunajivunia kuwa na mashabiki imara na mashabiki bora kweli kweli.
Safi sana.
Safi sana.
Safi sana. Ubaya ubwela hapa
Ubaya ubwela huo.
Nikasema nimetoka Eswatini nimezeeka.
Season 2.
Bismillah.
Hongera kwa mchezo kwanza mpata ushindi ugenini dhidi ya Nsingizini. Pengine ulikuwa ni mchezo aina gani, lakini pia poleni kwa safari.
Kila mtu anarekodi vizuri hapa anipata eh? Wewe unanipata vizuri kwa unapata masikio? Unanipata vizuri eh? Natakiwa nitokee sawa sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwanza kurejea salama Dar es Salaam Tanzania, na kwa kutujalia kupata ushindi, sio tu ushindi, ni ushindi mnono kweli kweli kwenye michuano mikubwa yenye hadhi kubwa ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya timu ngeni, lakini timu ngumu kweli kweli, Nsingizini Hotspurs. Tumefanikiwa, tumepata ushindi. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, lakini kutokana na ubora tuliokuwa nao, kutokana na malengo tuliyojiwekea na mabadiliko ya timu yetu ambayo tumeifanya ndani ya wiki mbili hizi, yameisaidia Simba Sports Club kuweza kupata ushindi ambao tulihitaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa tunalipongeza benchi letu la ufundi chini ya meneja mkuu Dimitar Pantev, ambaye ndani ya kipindi cha muda mfupi tulimkabidhi mfupa mgumu, lakini ndani ya kipindi cha muda mfupi ameweza na amefanikiwa kuibadilisha Simba, na hatimaye jana kila mwana Simba ameiona Simba ambayo aliitamani kwa miaka mingi. Yote kwa yote, tumemaliza mechi ya kwanza, tumeshinda, lakini bado hatujafuzu. Hili kila mwana Simba anapaswa kuelewa hilo, ya kwamba tumeshinda lakini bado hatujafuzu. Kufuzu ni kukamilika kwa michezo yote miwili. Tayari tumemaliza mchezo wa kwanza, tumebakisha mchezo wa pili ambao ni tarehe 26. Dakika 90 za tarehe 26 Jumapili ndizo ambazo zitatuhakikishia ya kwamba tumefuzu ama la. Lakini yote kwa yote, sisi tuna kila sababu ya kujivunia hiki ambacho tumekipata. Wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Ukiangalia Afrika zimechezwa mechi nyingi, lakini timu mbili tu ndizo ambazo zimeweza kupata ushindi wa magoli matatu kwenda mbele ugenini, Mamelodi pamoja na mnyama Simba Sports Club. Ndio muone ya kwamba haikuwa nyepesi hata kidogo kwa Simba kupata ushindi ule, na ndio maana tuna kila sababu sisi wana Simba kujivunia ambacho tumekipata, kufurahia ambacho tumekipata, lakini kubwa kabisa ni kuchukua ushindi ule na kuangalia mechi ya marudiano tunaingiaje Benjamin Mkapa.
Pila tatu ni kama limelipa sasa. Tupe maneno kidogo kuhusiana na kocha Pantev.
Ya wakati tunamchukua Dimitar Pantev, maneno yalikuwa mengi, lakini sisi tulikuwa tunajua tunafanya kitu gani na tumemleta mtu wa aina gani. Tulifahamu filosofi yake ya ufundishaji, tunafahamu ubora wake, tunazijua mbinu zake na tunajua maarifa yake aliyokuwa nayo, na ndio maana tukaamua kuvunja benki na kuingia Botswana na kumchukua Dimitar Pantev. Hizi ni wiki mbili tu ndizo ambazo Dimitar amekaa na timu yetu na tumeona mabadiliko makubwa kweli kweli. Unaweza kusema kwamba amekaa na hii Simba kwa muda wa mwaka mmoja pengine, lakini ni siku 14 tu kuanzia tarehe 28 mpaka mechi imefika tarehe 19, unaiona Simba ikiwa na mabadiliko makubwa kweli kweli. Pira mikazo tumeliona, pira tatu tumeliona, pira kibabe kweli kweli tumeliona. Tumeona kasi kwenye timu yetu, tumeona pasi za uhakika kwenye timu yetu, tumeona mashambulizi mfululizo kwenye timu yetu, tumeona wachezaji wanacheza bila kuchoka kama mashine, tumeona wachezaji wakishambulia na wakikaba muda wote, na hii ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka.
Ahmed, kabla mchezo uliandika andiko na kuwapa pengine wana Simba kwamba Nsingizini sio wapinzani wa kuchukulia poa. Pengine mliingia kwa kuwaheshimu Nsingizini kwenye mchezo wa jana.
Kwenye ligi mabingwa lazima umheshimu kila mtu.
Ukiingia kimazoea mazoea utafanywa vibaya tu. Utafanywa vibaya. Kuna watu hawana majina makubwa lakini wanakufanya vibaya. Na tumeshaona watu wamefanywa vibaya. Kwa hiyo ilikuwa lazima na sisi unamuona nani, yani Orlando Pirates amekula chuma tatu Kongo jana. Kwa hiyo uone ya kwamba ukiingia kimazoea mazoea unachezea mdude kweli kweli na unapata tabu kweli kweli. Kwa hiyo sisi tulimtazama huyu bwana Nsingizini na tukasema wacha tumchukulie mithili ya mpinzani mkubwa ambaye tunakwenda kukutana naye. Lakini kama haitoshi, ukimwangalia kwenye record za CAF hayupo, ni timu geni. Ukimwangalia sijui kwenye renki sijui kwenye nini, ni timu geni, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu nzuri kweli kweli, na ndio timu ambayo inatisha vibaya mno kule Eswatini. Kwa hiyo tukasema tukimchukulia kawaida, tukiendelea kujivunia ya kwamba sisi ni namba 5 Afrika, atakuja kutuvua taulo ukweni huyo. Twendeni tukapambane naye mithili na kwenda kupambana na mkubwa mwenzetu, tukamheshimu, tukafanya maandalizi yote makubwa, na hatimaye discipline ambayo tuliiwekeza kwake ikaweza kutulipa, na hatimaye tukamfunga mabao matatu. Kwetu wana Simba ni faraja na furaha kubwa kweli kweli. Lakini jambo ambalo mimi limenitisha sana ni mwalimu Pantev kusema ya kwamba
Hajafurahishwa na kiwango.
hajafurahishwa na performance ya timu yake. Wakati sisi wengine tukiwa tumekosa usingizi jana, tunashangilia mwanzo mwisho, tumezunguka Eswatini nzima kushangilia jana, mwalimu anasema yeye hajaridhishwa. Nikawaza kama mwalimu hajaridhika na hii performance ambayo sisi tunaiona ni beta, atakapokuja kuridhika huyu.